Habari, karibuni katika chaneli yetu ya Innerwellness kwa siku nyingine kwa ajili ya mada nyingine, na leo tutakuwa tunaongelea jinsi ya kuondokana na sauti hasi ambazo tunajisemea au tunajinenea. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema negative self talk, na tutaenda kuzungumzia kwamba hizi sauti chanzo chake ni nini, zinatokana na nini, lakini tutaenda kuzungumzia fikra ambazo zinajengwa na hizi sauti, alafu tutaenda kuzungumzia mwishoni nini cha kufanya. Tukizungumzia hizi sauti hasi tunazojinenea au maneno mabaya na hisia mbaya ambazo zinapelekea hizi sauti hasi tunazojinenea, yani negative self talk, zinatokana na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, zinatokana na aina ya malezi ambayo tuliyapitia katika utoto wetu na maneno hasa hasa pia maneno ambayo tuliyasikia na tukaaminishwa katika utoto wetu. Lakini pia inatokana na tamaduni zilizopo kwenye jamii na matarajio yake juu yetu, yani expectations za jamii ni nini juu yetu. Na jambo la tatu, hizi sauti zinaweza zikawa zimesababishwa kulingana na wale wanaokuzunguka, marafiki, watu wako wa karibu na wale unaoangalia kama mfano. Kwa hiyo sasa tukianza kuzielezea, tukianza na hii ya kwanza, aina ya malezi ama maneno ambayo uliweza labda kusemewa katika hali ya utoto ambavyo yameweza kutengeneza hizi sauti za ndani, sauti hasi. Ni pamoja kwa mfano kama ulikuwa unasikia maneno hasi au unaambiwa maneno hasi mara nyingi na yanakuaminisha wewe uko hivyo. Kwa mfano, kama ulikuwa unaambiwa hauna akili, na hasa hasa ukilinganishwa na mtu mwingine, hauna akili kama dada yako ama kaka yako fulani au kama mtu fulani. Na kweli ukiwaangalia hao watu kama ni shuleni wanafanya vizuri zaidi, ukiangalia kama ni nyumbani wao wanatritiwa tofauti, yani wanaonekana wao wanajaliwa au wanaangaliwa zaidi na wewe unapata malezi tofauti. Hii inaweza ikawa ilikupelekea ukaamini kwamba kweli labda mimi sina akili. Lakini ile kutokuwa na akili na kupelekea pia sasa wewe kutengeneza fikra labda wewe sio wa thamani, labda wewe sio wa muhimu, labda wewe uko na kasoro, wewe hauko na bahati ama na fursa kama walizonazo watu wengine, hasa wale ulikuwa labda unalinganishwa nao au kila wakati unaambiwa haya maneno. Lakini labda ilikuwa unaambiwa mifano ya watu, kwa mfano ulikuwa na tabia zenye changamoto na unaambiwa wewe hutafanikiwa katika maisha, utakuwa kama shangazi yako au utakuwa kama mjomba wako. Na ulikuwa ukimwona shangazi yako na mjomba wako, labda mifano yake sio mtu alikuwa hana labda tabia au mwenendo mzuri, labda alikuwa ni mlevi sana, labda hana mwelekeo mzuri katika maisha. Na hii kama utoto inaweza ikawa kwa namna moja ama nyingine ilikutengenezea fikra, labda na mimi nikikua naweza kuwa kama huyu shangazi yangu, naweza kuwa kama huyu mjomba wangu. Ambacho hizi fikra zinafanya unavyoendelea kukua unajiona mimi sio mtu wa muhimu, mimi sio wa thamani, labda mimi nina kasoro. Unavyoendelea kukua na hata ulivyo mtu mzima sasa, zinaweza zikakujengea kutokujiamini, zinaweza zikakujengea self doubt, yani unakuwa na wasiwasi kufanya mambo mengine, hauna uhakika sana wa kufanya. Lakini jambo lingine ambalo ni hatari zaidi, linaweza likakujengea wewe kutaka kuishi maisha yako ili kwa ajili ya watu wengine na sio kwa ajili yako. Kwa hiyo unaishi maisha ili kuweza kubadilisha hiyo narrative ulioambiwa kwamba wewe huna akili, hutafanikiwa. Unafanya kwa bidii sana, sio kwa sababu ili uendelee, lakini ni kwa sababu umuonyeshe baba yako au yule mtu uliyelinganishwa nao, umuonyeshe namna tofauti. Itaenda vizuri kama utaweza kufanya vizuri zaidi ya huyo mtu, lakini usipoweza kufanya vizuri zaidi ya huyo mtu, hiyo sasa inaweza ikakuchanganya na Kusumbua zaidi, na inarudia sasa kuihakikishia ile sauti iliyoko ndani mwako na akilini mwako tangu utoto, wewe sio una akili kama fulani, wewe sio wa muhimu. Ina maana kadiri unavyoshindwa inakukumbushia hiyo sauti, na ina maana inaweza kukukatisha tamaa, inaweza kukuingiza hata katika tabia nyingine hatarishi, ukajikuta unakunywa ili usiwe unafikiria hayo maswala, au ukakata tamaa kabisa ya maisha. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, ni wapi hizi fikra au haya maneno hasi tunayojinenea yanatoka wapi. Namna ya pili ni vile standards zilizowekwa na jamii kwetu. Kwa mfano inafahamika kwamba msichana labda akifika umri fulani anatakiwa awe ameolewa, au akishaolewa ikifika muda fulani anatakiwa awe na mtoto. Kwa mwanaume labda mwanaume anafikiriwa kwamba anatakiwa awe mlinzi, aweze kuwa ni mtoaji kwenye familia, yani provider. Sasa unakuta wakati mwingine wewe mwenyewe binafsi usipofikia hizi expectations za jamii zinakufanya sasa unaanza kujikagua kama uko na kasoro fulani, unaanza kujiambia mambo fulani fulani ambayo ni hasi, na mbaya zaidi ni pale sasa ukisikia kutoka nje wanajaribu kukuambia haya maneno, ina maana yanaenda kuchochea zaidi wewe kuwa na hizi sauti hasi za ndani za kuona kwamba kweli labda mimi, mbona labda mimi niko na hiyo, nina shida au mimi sio kama watu wengine, mimi sio muhimu. Inaweza ikakujengea tena hizo fikra nayo maneno. Jambo lingine la tatu ni kulingana na wale watu wanaokuzunguka au marafiki zako, kwamba labda marafiki zako wote wako na kazi za aina fulani, wana mafanikio ya aina fulani. Kwa hiyo kama wewe hauna ule uwezo wa kuweza kuona kwamba wewe una namna yako ya kuishi na utafikia, hiyo inaweza ikaanza kufanya sasa ukaanza kutaka kujilinganisha, ukataka kujishindanisha, na hii sasa kwa ndani inaweza hizi fikra zikaanza kukujengea hali fulani fulani ya kuwa na hizi negative self talk ambazo tunaweza kujiambia. Kwa hiyo hizi ni namna tatu zinazoweza kusababisha hizi negative self talk. Sasa hizi negative self talk, labda nifafanue tena kidogo ni nini zinafanya katika fikra zetu. Kinachofanya kwenye fikra, kuna wakati mwingine zinaweza zikatujengea namna ambavyo tunachukulia mambo. Kwa mfano, kuna wakati mwingine tunajijengea katika fikra zetu, labda tunaamini kwamba maisha ni kushindwa ama kutokushindwa. Inategemea hizi fikra, hizi negative self talk zinatokana na nini katika hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo kama yamekujengea maisha ni kushinda ama kutokushindwa, ina maana wewe unakuwa katika hali ya kufahamu natakiwa kushinda tu au ninashindwa tu, hakuna katikati. Na isipotokea kwamba umeshinda au ikitokea umeshinda, yani huwezi kutofautisha hizi vitu viwili, vinaenda zaidi zaidi sasa kuchochea tena hizo maneno ambayo ni negative ambayo unaweza kwenda kujinenea. Kitu kingine pia kinachoenda kufanya kwenye fikra zetu, tunaweza tukawa ni watu tunao generalize mambo, yani tunachukulia mambo kwa ukubwa. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukakosea kosa moja, lakini ukajiona kwamba sasa wewe ni mkosaji kwenye kila kitu. Yaani unashindwa kuona kwamba ilitokea hivi nikakosea hapa, badala yake yani unachukulia basi mimi ni mkosaji na nimeshakosa kabisa. Kwa mfano kama ni kwenye shughuli au biashara, ukishindwa unaona sasa, yani ndio ile sauti sasa inakujia kwamba mimi sasa nimeshindwa na siwezi kuendelea. Kwa hiyo hii inaweza ikakukatisha tamaa. Ni tofauti sasa na vile ambavyo ungewaza vingine kwamba hii ni sehemu ya maisha na labda niweze kujaribu tena. Lakini ina hizi fikra pia nyingine ambazo zinazojengeka zinazoweza kuchochea hizi negative self talk ni fikra za pia kupersonalize vitu, yani kuona vitu vinatokea kwa sababu yako wewe, na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo pengine umejijengea hizi sauti ndani yako. Kwa hiyo kwa mfano Jambo la kifamilia alikwenda sawa, au kazini, unaona alikufanikiwa hili kwa sababu mimi nilikuwepo, alikufanikiwa hili kwa sababu mimi nimechangia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hizi zote hizi fikra zinaweza zikatufanya tukaweza kuona kwamba maisha yetu hayana maana, tukawa tena hatujiamini na zikatupelekea katika hali ngumu katika maisha. Na kama mtizamo wetu ndio wa namna hii ambayo nimekuwa naelezea, ina maana inajenga ukuta ambao kama wewe umejijengea maisha ni kushinda ama kutokushinda, yani hakuna katikati. Ina maana inakujengea ukuta wa kufikiria kwa namna nyingine. Kama wewe unachukulia mambo kwa mapana, kwa ukubwa, kwa hiyo ina maana hata ukikosea kidogo unajiadhibu na unaona kwamba huwezi kuendelea tena mbele. Kwa hiyo hizi fikra zinaweza kuendelea kukujengea ukuta. Kwa mfano, kuna wale wengine ambao kwa sababu tunafikiria ya hizi sauti hasi, tunafikiria watu wengine wanatufikiria namna hasi hata kama hawatufikirii hivyo. Kwa mfano, watu wanaweza wakawa wanacheka kwa ajili ya mambo yao tu, lakini wewe ukahisi wanakucheka wewe kwa sababu labda jambo fulani halijaenda vizuri, au tunapenda kusema kuwekewa maneno mdomoni. Saa ingine unaweza ukawa ni mtu wewe unatangulia kusema kitu hasi kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe fikra yako inatafuta sehemu hasi tu, na ili iweze kwenda kuchochea haya maneno hasi ambayo unaenda unayojinenea. Na ukiwa kama ni mtu unayejisemea haya maneno hasi, ni ngumu sana kutosheka, kwa sababu kila jambo unalofanya unaona kwamba bado halijafikiwa, bado halijakuwa sahihi, bado tena labda ifanyike kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu sana katika namna ya sisi kujiona tunatosheka. Lakini pia inatujengea fikra na hali nyingine ya kuwa tunajionea huruma sana, yani kiasi kwamba tunajiona kwamba sisi ni victim wakati wote, hata wakati ambao sio, kwamba tunaona kwamba sisi ni watu tunaonewa, ni watu ambao tunasemwa vibaya, ni watu ambao hatutendewi vizuri. Kwa hiyo inatufanya hata wakati mwingine tunapotakiwa kuchukua wajibu, kujua kwamba pale hatujafanya upande wetu na upande mwingine, inakuwa ni jambo gumu sana kwa sisi kuchukua, kwa sababu sisi zile sauti zimetuaminisha kwamba sisi sio watu muhimu, hatuko vizuri, tuna kasoro ndani yetu. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwenye dunia, kila kitu watu wanatufanyia, basi ni kwa sababu hiyo, na inatutolea ule ujasiri na namna ya sisi kuchukua responsibility na kuwa accountable zaidi na maisha yetu. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya pia, kwanza inabidi ujitambue na uweze kuelewa kama kuna hizi negative self talk ambazo uko nazo na zinatokana na nini. Je, ni maneno ulionenewa katika utoto wako? Je, ni expectations kutoka kwenye jamii hujazifikia, au ni marafiki zako wanaokuzunguka unapata hiyo pressure? Kwa hiyo ujiulize kwamba wewe ni negative self talk zipi ambazo unazipata. Lakini jambo la pili unaweza kufanya ni kuangalia yale mazuri ndani yako na kutumia nguvu nyingi zaidi kuyaangalia hayo badala ya kutafuta zaidi ile sehemu ambayo haiendi sawa sawa. Kwa hiyo tafuta yale mambo mazuri ndani yako, watu wanaweza wakawa wanakuambia, lakini wewe unaweza ukawa unayafahamu. Kwa hiyo chukua hayo mambo zaidi na kuyafanyia zaidi hayo kazi ili yaweze kukuaminisha na kukuonyesha kwamba wewe unaweza, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa mafanikio, hata tofauti na vile ambavyo labda unaweza ukawa unajiaminisha. Kitu kingine unaweza ukaangalia ni kuelewa zaidi jambo kabla hujaamua kufanya maamuzi ya kufikiri na kujiaminisha. Jaribu kuelewa zaidi. Kama unahisi kwa mfano, labda watu wananicheka au wananisema au sijapata fursa hii kwa sababu wananiona mimi siwezi au sifai, ni vizuri kuelewa kwa nini. Labda ni kwa nini maamuzi hayo yalifikiwa. Uulize maswali zaidi kwa mtu wa kuuliza ili uweze kuelewa Kutoka kwenye upande ule kuliko wewe kutumia sauti yako ya ndani ambayo ni hasi, ambayo tayari inaweza ikawa inakuaminisha na inakuhakikishia namna hasi zaidi. Lakini kwa namna nyingine kama ni kuwa na mtu sahihi, mtu ambaye unamwamini, mtu atakayekuwa anakusaidia kukuchallenge kidogo, atakuchallenge wakati mwingine unapokuwa na hizi fikra hasi au unaamini kitu hasi, ni mtu ambaye anaweza kukuhakikishia zaidi na kukuambia mambo mazuri na yale yanayoenda sahihi zaidi kwa upande wako. Na ni vizuri kuangalia watu gani hawa ni sahihi, kwa maana mwingine anaweza akaja kukuongezea tatizo ikiwa ni mtu ambaye atakufanya uendelee kulalamika au kujiona kwamba ulimwengu ni mbaya au watu hawa ni negative zaidi. Lakini kama unahitaji msaada zaidi, basi inabidi uweze kukutana na wataalamu wa saikolojia ili muweze kuongea zaidi na kuweza kufahamu hivi vinakuwezekana labda vimetoka katika nini, katika utoto, ni jamii, ni maisha yako ya sasa, yani wale marafiki na watu wanaokuzunguka, ili uweze kuona ni kwa namna gani basi unaweza kufanyia kazi hilo. Lakini pia sisi Innerwellness tupo, unaweza ukawasiliana na sisi tukaweza kukupatia msaada huo. Karibuni pia kama mna maswali yoyote, kama kuna mada zozote mngependa tuzifafanue na kuziongelea. Asanteni sana. Tutaonana kipindi kijacho.